Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena upo na mtangazaji wako Faiza Ali katika kipindi cha Dira Ramadhani VOP TV. Katika upande wa maswali na majibu, leo tupo hapa Almadrasatu Nasriyatul Islamia iliyopo Mbweni. Tupo hapa kuhojiana na wanafunzi pamoja na walimu wao, pia kupata elimu mbalimbali juu ya dini ya Kiislamu pamoja na mfungo mzima wa Ramadhani. Hivyo basi, ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Kwa hiyo kama tulivyosema, tuko katika chuo cha Almadrasatu Nasriyatul Islamia katika kipindi cha Dira Ramadhan. Leo katika upande wa maswali tupo hapa. Kwa hapa, kabla hatujaanza na mengine, tuanze na uongozi na walimu wake kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Faiza Ali, mtangazaji kutoka VOP TV Online. Tumekuja hapa kuhojiana na wanafunzi mbalimbali pamoja na walimu, kuhojiana juu ya masuala nzima ya dini pamoja na Ramadhani kwa ujumla, kupata elimu ama ujuzi mbalimbali kutoka na wanafunzi ama walimu juu ya masuala mazima ya Ramadhani na dini kwa ujumla. Kuanzia jina lako.
Naitwa Ukhti Tabia Ahmed Abbas. Karibuni sana.
Naitwa Shuaib ibn Omar ibn Ibrahim, ni mwalimu katika Madrasa Nasriyatul Islamia.
Hawa ni wasaidizi wa mwalimu. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja kwa mwalimu mkuu moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Humudi Mabruk Ibrahim. Mimi ni mwalimu mkuu msaidizi katika Almadrasat Nasiria Islamia, kwa sababu wapo walimu wakubwa ambao hao ni walezi katika madrasa hii. Kwa hiyo na wao majukumu yote ya madrasa wameniachia mie. Kwa hiyo inshallah karibuni katika kuendeleza dini hii ya Uislamu.
Asante sana ndugu msikilizaji. Hivyo basi ningependa tuanze na wanafunzi, tujue wana kipaji gani ama elimu gani, pia tupate kuhojiana nao na kuulizana nao maswali mbalimbali juu ya dini ya Kiislamu. Mtazamaji wa kipindi hichi, tumeshaingia tayari darasani kwa wanafunzi. Mko darasa la ngapi? Kwa hapa ndugu msikilizaji, ndugu mfuatiliaji wa kipindi hichi cha Dira Ramadhan, tuko darasa la pili kwa upande wa Madrasa Nasriyatul Islamia. Darasa hili ambapo tutapata mwanafunzi mmoja, ndugu yetu, mwanetu ambaye atatusomea Qur'an takatifu, Qur'an tukufu. Kwa jina unaitwa nani?
Nabil Abdallah Suleiman.
Una miaka mingapi?
7.
Unaishi wapi?
Mbweni.
Uko sura gani?
Suratul Muhammad.
Aya, umeniandalia sura gani leo kunisomea?
Suratul Insan.
Aya basi anza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Sadaqallahul azim.
Mashallah, mashallah, kama tulivyomsikia mdogo wetu, ndugu yetu amesoma vizuri, ndugu yetu Nabil Abdallah. Kwa hiyo tumsikilize ndugu yetu mwingine atatusomea mwendelezo wa Qur'ani. Unaitwa nani?
Rahma Thabit Ibrahim.
Unaishi wapi?
Mwezi wa pili.
Una miaka mingapi?
10.
Unasoma Madrasa Nasria au sio? Umetuandalia nini leo?
Soma Qur'an.
Kama tulivyosema, na wanafunzi wetu wa kike nao hawapo nyuma. Naomba ndugu msikilizaji tuendelee kumsikiliza ndugu yetu Rahma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah tena barakallahu fi. Mwanafunzi mwenzetu huyo hapa, ndugu yetu Rahma ametusomea Qur'ani kwa ufasaha, ametusomea Qur'ani nzuri ambayo inakonga nyoyo zetu. Ndugu mtazamaji wa kipindi hichi, tukiendelea katika upande wa maswali na majibu, tunaanza kama ifuatavyo. Kwa hiyo mko tayari? Kwa nguvu basi siwasikii. Mko tayari? Nianze? Hamtaniangusha? Haya. Swali la kwanza, nguzo za imani ziko ngapi? Nguzo za imani. Nianze wanawake wanaume? Naanza na yule pale. Naye. Njoo hapa. Unaitwa nani?
Nabil Muhene Rashid, Mnazo wa pili,
Unaishi wapi? Madrasa gani?
Nasiria Islamia.
Haya, nitajie nguzo za imani ziko ngapi?
Nguzo za imani ni sita:
Nitajie. Nitajie moja moja.
kuamini Mwenyezi Mungu, kuamini mitume yake, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini kadari zake, kuamini siku ya mwisho.
Mashallah, mashallah. Amepatia amekosa? Tumpongezeni basi. Za Uislamu ziko ngapi? Njoo hapa ndugu yangu. Unaitwa nani?
Lutfia Thabiti Ibrahim, Kiembe Samaki, Nasiria Islamia.
Unaishi wapi? Unasoma wapi? Haya, nguzo za Kiislamu ziko ngapi?
Nguzo za Kiislamu ni tano:
Zitaje. Angalia kamera.
kutoa shahada, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo.
Mashallah, mashallah. Amepatia amekosa? Basi tumpongezeni. Ndugu mtazamaji, kama tunavyoona ndugu zetu wako vizuri au hamko vizuri kwenye upande wa dini? Tukiendelea na swali jingine, nani anaweza kanitajia jina la mtume kamili? Yaani jina lake zima kamili, nani anaweza kanitajia? Kuanzia baba yake, yani unaanza mtume, baba yake, babu yake na kabila lake. Nani anaweza kanitajia? Kaka hapo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Takrim Mahmud Zaidi, naishi Kiembe Samaki,
Unaishi wapi? Unasoma madrasa gani?
Madrasatul Nasiria Islamia.
Nitajie jina la mtume kamili na kabila lake.
Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Musayyib.
Amepatia amekosa? Amepatia amekosa? Mbona mnamchanganya? Amepatia amekosa? Basi mwingine aje amsaidie pamoja na kabila lake mtume. Jina lake lote na kabila lake, aje mwingine amsaidie. Njoo hapo, weka huku. Unaitwa nani?
Shafi Hatib Suleiman, nakaa Mbweni,
Unakaa wapi? Unasoma madrasa gani?
Madrasa Nasiria Islamia
Haya, msaidie. Mtume kabila lake kabila gani?
la Kiarabu.
Kabila gani?
La Kiarabu.
Kweli mtume kabila lake la Kiarabu? Nani mwingine alijua kabila la mtume? Haya, njoo hapo dadangu. Haya. Unaitwa nani?
Ami.
Angalia kamera kubwa.
Unaitwa nani?
Amina.
Unasoma madrasa gani?
Nasida Islamia.
Haya, nitajie kabila la Mtume.
Kabila lake ni la Quraishi.
Quraish. Amepata amekosa? Tumpongeze, tuwapongezeni. Haya, nataka mnitajie watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani anawajua watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haya, nataka dada yangu hapo. Haya, njoo. Mnaonekana mmejipanga, mnajua dini, mashallah. Unaitwa nani?
Raya Ramazan Ahmad.
Unaishi wapi?
Mbweni.
Unasoma madarasa gani?
Nasria Islamia.
Nitajie watoto wa Mtume wote. Kwanza Mtume ana watoto wangapi?
7.
Ana watoto 7. Nitajie.
Kasim Abdallah, Zainab Rukaya, Ummul Kulsum, Fatma, wa mwisho Ibrahim.
Mashallah, mashallah, mpongezeni. Ila kalenda ya Kiislamu tumekosa, lakini naomba niwape jibu ili siku ya pili tujue kalenda ya Kiislamu imeanzishwa lini. Kalenda ya Kiislamu imeanzishwa siku ambayo Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Mmenielewa eh? Kwa baada ya hapo ndo kalenda ya Kiislamu ilianzishwa. Tukiendelea na swali jingine, Mtume alizaliwa wapi na kuzikwa wapi? Nani atanisaidia? Ambaye alikuwa hajanyosha mkono mara ya kwanza. Nani atanisaidia? Haya, njoo. Unaitwa nani?
Usa Bashir Usa.
Haya, ndugu yangu usiangalia kamera kule, mama kuone. Haya, unaishi wapi?
Mbweni.
Unasoma madrasa gani?
Nasriatul Islam.
Haya, unaweza ukaniambia Mtume alizaliwa wapi na kuzikwa wapi? Haya, Mtume alizaliwa wapi?
Maka.
Amezikwa wapi?
Madina.
Mashallah, mashallah. Amekosa amepatia? Basi tupongezeni. Ndugu mtazamaji, haya yote ni mambo ya Madrasatun Nasriatul Islamia. Kwa kweli watoto wako vizuri. Mtume alifariki akiwa na miaka mingapi? Nani anaweza kanambia? Ambaye hajanyosha mkono, alikuwa hajaja hapa. Mtume, haya njoo. Unaitwa nani kakaangu? Angalia kamera kule, dada na mama akuone nyumbani. Unaitwa nani?
Munzir Muhammad Ramadhan.
Unaishi wapi?
Mbweni.
Una miaka mingapi?
7.
Unasoma madrasa gani?
Madrasa Nasria Islamia.
Aya, jibu lake unalijua? Niambie. Mtume alikufa akiwa na miaka mingapi? Umri wa miaka mingapi?
63.
Mashallah, amepatia amekosa? Kweli amepatia? Haya, tumpongezeni kidogo au hamtaki kumpongeza? Ndugu mtazamaji, kama tunavyoona watoto wako moto au hamko moto? Sana. Haya, swali jingine, Mtume alipewa utume sehemu gani? Yaani mtume vile kabla hajapewa utume kuna sehemu alienda akapewa utume. Ilikuwa ni sehemu gani? Mbona kina mama mnaniangusha ndugu zangu huko? Ehe, ndugu yangu hapo njoo. Ukhti wangu huyu, ukhti wa Madrasa Nasriatul Islamia. Unaitwa nani?
Humaira.
Toa sauti, angalia kamera. Unaitwa nani?
Humaira.
Humaira nani?
Haji.
Unasoma wapi?
Nasriatul.
Unaishi wapi?
Mbweni.
Haya, nipe jibu lake.
Mtume alipewa utume Jabal Hira.
Kweli si kweli? Mbona hamjiamini? Kweli si kweli? Kweli. Mtume alipewa utume wapi? Mashallah, mpongezeni dada yangu mzuri. Nani anaweza kuniambia ni mitume mingapi ambayo imetajwa katika Qur'ani ambaye hajaja hapa sasa hivi? Nataka sura ngeni. Wewe ushakuja? Haya, njoo, njoo ukhti wangu. Haya, Unaitwa nani?
Mariam Amir.
Unaishi wapi?
Msamaki.
Unasoma madrasa gani?
Nasria Islamia.
Ehe, Madrasa Nasriyatul Islamia. Ustaz wako amekufundisha eh? Au umesoma mwenyewe?
Nafundisha.
Haya, mitume iliyotajwa katika Qur'ani mingapi?
25.
Amepatia amekosa? Haya, nitajie mmoja.
Nabii Lut.
Ndugu mtazamaji, tumetoka katika upande wa maswali na majibu. Pia wanafunzi wameniambia wameniandalia hadithi mbalimbali pamoja na kasida. Kwa hapa mtanisomea hadithi inshallah eh? Hamjambo kwanza? Wazima? Mnasoma madrasa gani? Haya, mnasoma Nasriyatul Islamia eh? Mbona hamtoi sauti sasa? Hamjafunga? Nani kobe? Kaka unashinda na dada kule. Haya, nani atanisomea dua ya kutoka chooni? Nataka dua ya kutokea chooni. Hamtanisomea kwa pamoja, hamwijui? Ya kuingia chooni. Dua ya kuingia chooni. Kabla hujaingia chooni, si unatakiwa usome dua na ukitoka unasoma dua? Haya, njoo nisomee. Unaitwa nani kwanza?
Munawar.
Munawar nani?
Madi.
Unakaa wapi?
Mbweni.
Unasoma madrasa gani?
Nasria Islami.
Haya, nisomee dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Dua kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal hubusi wal khabai.
Mashallah, mashallah. Niwakumbushe tu ndugu zangu wa Kiislamu, tunapoingia na kutoka chooni lazima tusome dua ili kujiepusha na shari mbalimbali za viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo kama Waislamu tunapaswa kusoma dua wakati tunapoingia na kutoka chooni ili tujinusuru na mambo mengi. Mwenye dua nyingine anisomee. Ehe, anjo. Ukhti wangu mdogo hapa. Anjo hapa. Angalia kule. Subiri kwanza, subiri.
Bismillah.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Dia
Hadia. Hadia nani?
Rashid.
Unakaa wapi?
Kembe samaki
Haya, unanisomea dua gani?
ya kutoka nyumbani.
Haya, nisomea. Kamata mwenyewe, angalia kule.
Bismillahirrahmanirrahim. Dua ya kutoka nyumbani. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah.
Asante, mashallah, mashallah, mpongezeni basi. Dua nyingine mlioniandalia leo, dua au hadithi mlioniandalia leo? Hadithi, haya njoo. Mbona ndugu zangu wa kiume mnaniangusha? Eti maustazi au hamjafunga leo? Au somo mwaka? Haya, kutoka huyu nataka wa kiume. Unaitwa nani? Mariam nani?
Mariam Hamisi Haji.
Haya, umeniandalia nini?
Hadisi.
Hadithi gani mama?
Hadisi.
Haya, nisomee.
Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, ifahu tujaru, ombeni mtapata ujira. Wa hadha, salamu alaikum wa afwa minkum ish.
Barakallahu fi. Mashallah. Sasa hivi nataka ndugu zangu huku wa kiume, maustaz tayari bado maustaz. Nani alioniandalia dua, hadithi? Mbona mnaogopa, mnaniangusha? Mustakim. Unaitwa nani?
Mustakimu.
Unakaa wapi?
Uwanja Ndege.
Unasoma madrasa gani?
Nasiria.
Haya, angalia kamera mama akuone. Umeniandalia nini?
Dua.
Haya, nisomee dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Dua ya radi. Subhanallazi yusabbihu radi bihamdihi wa malaikatihi min zi fazri. Wa hadha salamu alaykum wa rahmatullahi.
Mwingine alioniandalia sasa hivi nataka maustazi. Njoo hapo. Unaitwa nani? Angalia kamera, unaitwa nani?
Nawil.
Nawil nani?
Mustafa.
Unakaa wapi Nawil Mustafa?
Zanzibar.
Zanzibar sehemu gani?
Mwembeni Kabine.
Haya, umeniandalia nini?
Dua.
Haya, angalia kule. Nisomee.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie juu yake, maana hala walidun waladau, hakumpa mzee mtoto wake afdalu, kitu bora, min adabil hasana, kuliko adabu nzuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa alfa minkum.
Mashallah. Ustaz mwingine. Mdogo wangu mzuri huyu, mdogo mwenyewe. Umependeza eh? Unaitwa nani?
Nurdin.
Nurdin nani?
Saidi.
Saidi, unakaa wapi Nurdin Saidi?
Kiembe Samaki.
Unasoma madrasa gani? Kwanza una miaka mingapi?
8.
8. He, mkubwa. Ndugu yangu mkubwa, mwacheni haya. Unasoma skuli eh? Mama anaitwa nani? Umemsahau jina? Haya, umeniandalia nini leo?
Quran.
Qur'ani. Haya, angalia kule nisomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Mashallah, mashallah, ndugu yangu kaniandalia Qur'ani, kanisomea vizuri. Sasa hivi nataka nani tu, maustazi tu, maukti mshansomea sana. Ustazi mwingine nataka. Unaitwa nani?
Rama.
Hemed nani?
Ramazani.
Unaishi wapi?
Pweni.
Unasoma madarasa gani?
Madrasatun Nasria.
Angalia kule kwenye kamera nyumbani wakuone. Haya, umeniandalia nini?
Dua.
Haya, nisomee dua nzuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Mashallah, mashallah, mpigeni makofi mumpongeze. Haya, sasa hivi narudi kwa madada eh? Haya, njoo. Unaitwa nani?
Hidaya Hamisi.
Hidaya nani? Unaishi wapi?
Uwanja ndege.
Umeniandalia nini Hidaya Hamisi?
Qur'ani.
Haya, angalia kule nisomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad.
Mashallah, mashallah. Ndugu yetu ametusomea Qur'ani vizuri, si mmemsikia eh? Haya, njoo. Haya, unaitwa nani?
Zalhata.
Zalhata nani?
Zalhata Hamisi Abdalla Maulid.
Unaishi wapi?
Mbweni.
Umeniandalia nini Zalhata?
Hadisi.
Haya, nisomee akusikie.
Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, idha aradta, pindi ukitaka, antaskura, kutaja, uyuba hairika, aibu za mwenzako, faskur uyuba nafsika, basi kumbuka aibu zako. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Ehe, ndugu yangu mwingine njoo hapo. Haya, Unaitwa nani?
Naitwa Zainab.
Zainab nani?
Zainab Ame.
Amure au Ame?
Ame Kasim.
Unaishi wapi?
Naishi Mbeni.
Umeniandalia nini leo?
Nimekuandalia hadithi.
Hadithi. Haya, soma.
Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, iza kuntum salasa, mtakokuwepo watu watatu, fala yatanazal isnani, basi msinong'one watu wawili, duna al-ahad, kinyume na mwingine, hata talitu nasi, mpaka mchanganyike na watu, min ajili anna zalika, hakika jambo hilo, yuzninuhu, linahuzunisha. Rawahu Buhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Buhari.
Mashallah, mashallah. Kama alivyosema ndugu yetu, ikiwa tuko watatu mwenzetu akaondoka tukabaki wawili, kwa hiyo tuhakikishe tusimsengenye wala kumsema, kwani katika dini ya Kiislamu tunaambiwa kusengenyana ni vibaya, yani kumuongelea mwenzako nyuma ya mgongo wake haifai na haipendezi katika dini yetu ya Kiislamu.
Radhikuna ila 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 ila. Sisi wanafunzi Qur'ani, wengine wako juzuni, sina kuomba ya Manani, tujazie Qur'an vifuani. Takuomba ya Manani, tujazie Qur'an vifuani.
Ndugu mtazamaji, tukiendelea na kipindi hichi, tuko katika upande wa milango, kasida na nini chengine imeniandalia. Haya, tuko katika upande wa milango. Nani anaweza kaja kanisomea mlango vizuri? Unaitwa nani?
Takrim Mahmud Zaidi.
Unakaa wapi?
Nakaa Kiembe Samaki.
Unasoma madarasa gani?
Madrasatul Nasiria Islamia.
Umeniandalia nini leo?
Mlango.
Haya, nisomee vizuri.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Yub'athu min diyaman baina yaday al-qiyaman fi dhahri alaman tudhillu al-amaman tuti'u saib fajri al-jabin layli az-zaib alfiyun afinuni الفمنوي الهوائب سموه يسمع زرير الكلم بصره إلى السبع اتباق ثاقب فإذا ارتقى الكونين أنفسنا للعالم حين وصل إلى وما قوسين كنتم نبي اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Naitwa Nabil Muheni Rashid, nasoma Nasria Islamia, naishi Mkunazi wa Pili, nasoma mlango. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alayhi. Kila wa Adam kala Kila wa Nuhun kala Nuhun bi yanju minal gharaqi wa yaliqu man ghalafahu minal ahli wal aqarib. Kila wa Musa kala walakin hadha habibu wa Musa ulilu wa muatibe. Kila wa Isa kala Isa yubashiru bi huwa baina yadai nubuwati kalajib. Qila faman hadha alhabibu alkarimu alladhi albastahu hullata alwaqar watawajtahu bitijan almahabati wal iftighar. Yamutu abuhu wa ummuhu غريب. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naitwa Hadija Muhammad San, naishi Mbweni, nasoma Almadrasatu Nasria, nasoma mlango. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadith al-amami. ولن يذيك رسول الله جاه قبيب إذا الكريم تجلى باسم منتقم.
Kama tulivyoona watoto wetu wazuri katika upande wa milango wako vizuri, katika upande wa kughani nao pia wako vizuri. Hii ni faida mojawapo ya mzazi kumleta mtoto wako chuoni na kupata elimu ya akhera pamoja na ya dunia, na pia kupata kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii. Pia chuoni kutamfanya apate kupata elimu ya kujielewa na kujitambua. Kwa hiyo basi, bila kukuchosha, tuendelee na upande wa kasida. Pia wanafunzi wamesema wameendelea kasida nzuri, kasida maridhaa ambazo zitamtoa nyoka pangoni, au sio?
Arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farji ala almuslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farji ala almuslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farji Ya leo ni siku adhimu ya uzao wake Nabia. Siku ya leo ni siku adhimu kwa kila mja mwenye ihtiramu, kwa kila mja mwenye ihtiramu, moyo wake umejawa hamu, moyo wake umejawa hamu. Rasulina shafiuna habibuna ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah. Kuza siku aliyozaliwa Mustafa, kutoka ndani ya matumbo ya mama mtukufu Aminati, mama mtukufu.
Ndugu mtazamaji wa VOP TV, sasa hivi tuko upande wa walimu wa Madrasa Nasriya kuhojiana nao na kuongea nao mawili matatu juu ya mwenendo mzima wa wanafunzi pamoja Ramadhani na dini kwa ujumla. Tuko hapa na Ukhti Tabia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni.
Ningependa ujitambulishe majina yako kamili.
Mimi naitwa Ukhti Tabia Ahmed Abbas, nakaa hapa Pangweni, nasomesha chuo cha Almadrasatu Nasriya. Karibu.
Tumeona uko darasa la wanafunzi wadogo kabisa, ni darasa la kwanza kama sikosei. Je, kuna changamoto gani ambazo unazikumbana nazo ama unazipata kupitia kufundisha wanafunzi wadogo kama hawa?
Okay. Changamoto ya kwanza watoto wanakuja wachafu, hawakogi, wazee jamani, watoto msiwaamshe tu mkawaleta madrasa. Kwa hiyo tunaona hivi tunavyokaa nao karibu karibu inakuwa mwalimu huko vizuri katika kusomesha, ile harufu mwisho mwanafunzi unaona kama unamripua tu. Halafu mnatoa lawama kwamba wanafunzi yaani wazee hamsomeshi, kutokana na mwanafunzi vile jinsi alivyokuja. Hali ya hewa kidogo inakuwa inaharibika. Kwa hiyo tunaomba wazee mjitahidi. Hawa huku nayo ni sehemu kama sehemu nyingine, kama ni skuli, mkija watoto mwakogeshe, mwavishe vizuri, angalau walimu tupate ile changamoto, tupate afya nzuri katika kuwasomesha wanafunzi.
Kupitia hii Ramadhani hii, labda kutokana na mfungo unapitia changamoto gani na una wito gani kwa wazee kupitia hii Ramadhani hii?
Kwanza wanafunzi wengi watoro, wakitoka zao skuli, mtu karudi kachoka, analala, kwa hiyo haji. Utakuta huu mwezi mzima kwa mwanafunzi hajaja, anarudi nyuma. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunaipata leo, mwanafunzi kwenda skuli akirudi akashindwa kuja chuoni. Tunaomba wazee mwahimize wanafunzi wakirudi maskuli wasilale, waje chuoni angalau wapate kitu chochote katika dini yao, wasisahau. Unajua akili ya mtoto akilala nyumbani siku mbili na elimu nayo imelala. Kwa hiyo nalo hilo wazee naomba tujitahidi kuwahimiza wanafunzi.
Kwenu wazee, wazazi ama walezi, kama tunavyosikia changamoto hizi ambazo wanazipitia walimu madrasa. Changamoto ya kwanza kuwa wanafunzi wanabezi zaidi skuli kuliko chuoni. Mtu anahiari mwanawe aende skuli lakini chuoni asiende kila siku. Kwa hiyo wazazi, walezi, kupitia mwezi huu wa Ramadhani tunawaomba wanafunzi ama wa ndugu zetu hawa wawe wanahudhuria chuoni. Pia jengine, wazazi na walezi tuwe tuna mashikamano, mashirikiano, kutokana na kwamba wanafunzi bila walimu na wazazi kuwa na mashirikiano, elimu haitapatikana. Ndugu mtazamaji wa VOP TV Online, tuko hapa na mwalimu mwingine, mwalimu wa Madrasa Nasriyatul Islamia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako ndugu mtangazaji?
Nzuri, kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shuaib ibn Omar ibn Ibrahim, ni mwalimu katika Madrasatu Nasriyatul Islamia.
Ni mwalimu wa somo gani? Labda umejikita zaidi katika somo gani?
Kwa mujibu ulivyopangiwa na wakuu wangu, nasomesha darasa la 4 ambao ndo darasa la mwisho kwa ukubwa, na somo nalosomesha lilopangiwa, nasomesha somo la sira, lakini pia nasomesha somo la tauhidi, lakini pia nasomesha somo la hadithi.
Haya, kama wewe ni mwalimu wa kiume na natumai unakuwa unasomesha wanafunzi mchanganyiko, ni wa kike na kiume. Kutokana na vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinaendelea nchini ama duniani kwa ujumla au katika jamii zetu hizi, je, kwa upande wako umejiandaa vipi ili kuweka ile taswira nzuri? Kwa sababu sasa hivi walimu wengi wa chuoni wamewekewa ile taswira kwa mwalimu wa kiume, ile taswira negative. Kwa wewe kama mwalimu unasomesha wanafunzi mchanganyiko, wanawake na wanaume, na ni mwalimu wa madrasa mzoefu, kutokana na changamoto hii, na una lipi la kuambia wazee katika masuala mazima ya udhalilishaji katika jamii?
Ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, ni kweli swala la udhalilishaji limekuwa limekithiri, na hususan kwa sisi upande wetu walimu wa madrasa ndo inaonekana kama ndo wafanyaji wakubwa wa vitendo hivi, lakini kwa upande wetu ndani ya madrasa yetu tunasema kwamba tumejipanga juu ya suala hili la udhalilishaji usitokee katika madrasa yetu. Na tumejipanga vipi? Mara nyingi vitendo vinavyotokezea sio kama ndo vinakuwa wale walimu wa ndani ya madrasa, haiwi ndo asilimia kubwa wanaofanya vile. Mara nyingi wanakuwa wale walimu wanatoka nje. Unachukua mwalimu kutoka nje, hujamjua katokea wapi, kakuaje, unamuingiza madrasa, na kuja sauti nzuri, anajua kusoma vizuri, unamkabidhi madrasa, unamwachia watoto, kumbe yeye kaja kwa lengo la kuja kuharibu madrasa, nyinyi hamjamsoma. Kwa upande wa madrasa yetu tulivyojipanga, hatuwezi kuchukua mwalimu kutoka nje moja kwa moja tukamuingiza. Tunaandaa vijana wetu wale wale tunawafanya baadaye wanakuja kwa walimu, kwa kuwa tumeshawalea wenyewe, tabia zao tushazijua. Kwa njia hiyo tumeudhibiti udhalilishaji kwa sababu hiyo. Na ikitokeza tumemdhibiti, tumemgundua mtoto ana alama yoyote ya udhalilishaji, basi uongozi haraka utamuondoa mwalimu huyo kabla kile kitendo chenyewe kutokea.
Okay, kwa swala la udhalilishaji, pia katika swala zima la utoro chuoni katika kipindi hichi mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama walimu mmeliandaaje au mnaliangaliaje, mnalichukuliaje swala zima la utoro kwa wanafunzi?
Kusema ukweli, kwanza kwa hapo tuna masikitiko makubwa, kwa sababu sisi walimu wa madrasa sasa hivi tuna upungufu wa wanafunzi asilimia kubwa sana, kwa sababu tulitarajia zamani Unguja hii ilikuwa madrasa, mwezi mtukufu wa Ramadhani skuli zinafungwa zote, watoto wanapatikana madrasa, wakubwa na wadogo, hata waliokatisha madrasa miaka 5 nyuma, mwezi wa Ramadhani wote unawakuta. Lakini kipindi hicho walimu wa madrasa tuna masikitiko makubwa, kwa sababu watoto wanafunzi wanaenda skuli, wakitoka skuli wanakuja zao madrasa. Kwa unakuta ule uingiano wa wanafunzi, wanakuwa wanafunzi ni wachache sana, kutokana na wazazi na jamii imekuwa imebezi sana masuala ya skuli, imesahau katika elimu hii ya madrasa, ambayo elimu ambayo mtoto inamlea katika maadili mazuri, inamfanya mtambue Mola wake, inamfanya kwamba yeye aandae maisha yake hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo nilikuwa naomba mimi kwa upande wangu tujitahidi kwamba huku madrasa tukuangalie zaidi, kwa sababu huku ndo kuna muandaa mtoto akhlaqi yake, tabia yake. Hata baadaye kija kuwa kiongozi tunapata kiongozi bora kwa sababu kakua katika maadili ya madrasa.
Kwa upande wako kama ni mwalimu kijana wa madrasa chuoni, una changamoto gani ambayo unaipitia ukiachia na hizi za mwanzo? Changamoto gani kwa upande wako ni kubwa ambayo kidogo inakuwa ngumu hata katika kuitatua?
Changamoto ziko nyingi kwa upande wangu. Changamoto ya kwanza ambayo naipitia ni mashirikiano. Unajua mwanafunzi ni, wanasema wanafunzi ni triangle, kwamba mwanafunzi anaenda kwa vitu vitatu: apatikane mwanafunzi mwenyewe, mtoto, apatikane mzazi, apatikane mwalimu. Kwa vitu vitatu hivi, mmoja tu akipunguza juhudi, huyu mwanafunzi, huyu mtoto hawezi kufanya maendeleo. Kwa unakuta kwa upande wangu ninasomesha kwamba nimejitolea kihaki lillahi, napenda damu yangu kusomesha, lakini unakuta mtoto mwenyewe muda mwingine nakuta changamoto kusoma hataki. Kuna maana inapelekea yule mtoto asiendelee mbele. Lakini changamoto ya pili, unasomesha, umejitolea, unapenda kusomesha, unakuta nafasi ya pili kwenye triangle ile ya mzazi, unakuta juhudi yake ni ndogo. Kwa hili linanirudisha nyuma sana sana sana, kwa sababu lengo unapomsomesha mtoto leo umemfundisha Qur'ani aya 5, Kama mtoto yule ataenda kuidurusu nyumbani na atashikiliwa na mzazi, siku ya pili akija chuoni, manake anasoma aliposomeshwa jana, anasikilizwa, anapata kwenda mbele, anaenda kipande kingine. Lakini unakuta mtoto unamfundisha wewe tu kila siku tu unamfundisha mwalimu tu, yeye mwenye hana juhudi, mzazi nyumbani hamsikilizi baadhi yao. Kwa unakuta hili mwanafunzi anafika wiki tatu, miezi mitatu, sura moja hajaimaliza, mpaka umfundishe wewe mwalimu. Hii changamoto kubwa sana na nirejesha nyuma kwa upande wangu.
Pia katika swala la yani, wewe ni mwalimu kijana, unawaambia nini vijana waliokuwepo huko nje mtaani ambao wanadhani labda kazi ya kusomesha, yani hii kazi ya ualimu wa wanafunzi chuoni, yani wanaichukulia kwa mtazamo tofauti, wanaona kama labda si kazi?
Vijana wenzangu nachowashauri kwamba mimi niko hapa madrasa, Mungu mwenyewe ameshasema kwamba unaposhikamana na njia yake basi anakufanyia wepesi, anakuongoza katika njia. Kwa muongozo unaopata hapa hapa duniani na unaopata kesho akhera. Kikubwa kwa upande wa vijana wenzangu ninavyowashauri, tusidharau katika elimu hii ya madrasa, kwa sababu mimi nasomesha hapa, lakini Mwenyezi Mungu hajanibana kupitiliza kimaisha, kwa sababu na pirika zangu zingine za mbili tatu nazifanya, lakini chuoni napatikana muda mkubwa, lakini Mungu mwenyewe anakutilia baraka kwa kule kusomesha watoto hawa. Kuna maskini humu ndani yake, kuna mayatima, kuna wanyonge wa Mungu. Kwa hiyo ukimfundisha ile herufi moja tu, unakuta Mungu anakuletea riziki pasi na kutarajia. Watu wanakuwa nafikia watu mpaka mtu anashangaa, mbona uko hivyo hivyo, mbona uzeeki? Mtu anakuuliza, hey, unanawiri tu, unaishi vipi, una mambo yako mazuri. Kumbe mwisho wa siku hajui Mungu mwenyewe anakutilia baraka kwenye kile kile kidogo, kwa sababu ukishakinaye na ukisharidhika, Allah mwenyewe anakufanyia wepesi katika maisha.
Ndugu mtazamaji wa VOP TV, tukiendelea na kipindi hichi hapa sasa hivi tuko na mwalimu msimamizi wa Madrasa Nasriyatul Islamia, naye ana haya ya kuongea kutokana na mambo mbalimbali ya pamoja na dini na Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Humudi Mabruki Ibrahim, naishi Mpendae na Mbweni ni sehemu yangu ya kituo cha kusomeshea vijana elimu ya dini ya Kiislamu.
Unaweza ukatuelezea labda historia fupi ya Almadrasa Nasriyatul Islamia kuanzia kwake mpaka kufikia tamati?
Madrasa Nasiria Islamia ilianza mwaka 2000 na kipindi hicho alikuwepo mwalimu wangu mmoja ambaye anaitwa Ustadh Khalidi, ambaye kwa sasa yeye zaidi amepanda juu katika maisha. Kwa hiyo chuoni ameniachia mimi, kanikabidhi ili chuo nikiendeleze. Sasa kipindi hicho tulipoanza madrasa hii ilikuwa ina wanafunzi 7, ambapo katika hao 7 wanne walikuwa ni wanawake, watatu walikuwa ni wanaume. Alhamdulillah, baada ya miaka kama kadhaa ilipofika mwaka 2006 ndo nikaanza mimi kuja hapa. Kwa mimi nilipokuja tukakuza madrasa mimi na Ustadh Khalidi, wakati huo tukishirikiana na maalimu mkuu Maalimu Muridu, tumekwenda hadi hivi leo. Sasa hivi chuoni kwetu tuna wanafunzi 177. Wakati huo wazazi wote wapo 68. Hiyo ni historia fupi ya Madrasa Nasiria Islamia.
Tunavyoona walimu wako wengi wa hapa, wasaidizi wako ni vijana. Je, una maono gani kupitia hawa vijana? Kwa sababu tunavyojua vijana tuna mambo mengi, vijana yani katika jamii ni kila sekta wanatakiwa vijana, lakini pia vijana tuna mambo mengi, unakuta wengine wanajiingiza katika makundi mabaya, ama labda sasa hivi vijana wengi wanaongoza katika matendo ya udhalilishaji na mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusu vijana. Je, kwa upande wa walimu wako hawa unawachukuliaje?
Kwa hiyo chuoni kwangu mimi nao vijana kweli, vijana hawa nimewaandaa kifikra. Kwanza nimewaandaa kifikra waondokane na yale maneno ya nje kwamba bwana, ukija chuoni, chuoni sio kazi, unapoteza muda, unapoteza wakati. Maana unajua sasa hivi jamii ya watu wengi wanaona chuoni, mwalimu wa chuoni ni mwalimu ambaye ni mtu wa mwisho duniani. Tuko vizuri mpaka hapo eh? Na pia inaonekana mwalimu wa chuoni ni mtu ambaye kafeli kimaisha ndo akaamua kuja kusomesha. Kumbe hizi ni fikra ambazo ziko mtaani wanalishwa vijana. Lakini mimi wanafunzi wangu vijana hawa nimewalisha fikra ya kwamba Sio kweli, bali ukweli uliokuwepo ni kwamba kwa kadri utakavyokuwa unasomesha, unakaa na vijana, unakaa na watoto, ndivyo kadri unavyojua changamoto za watoto na ndivyo unavyoweza kulea watoto baadaye na kuilea jamii kwa jumla. Jamii ikishakuilea, ikishakutambua na hata watoto, basi kwa upande wa maisha inakuwa ni mepesi, kwa sababu hao wenyewe watoto na hao wazazi na jamii kwa jumla yenyewe itakusaidia katika upande wa maisha. Hivyo ndivyo ninavyokusudia kukwambia Lady Faiza.
Pia katika upande wa uongozi na kuona naye pia ni kijana bado, kwa hiyo natumai kutakuwa kuna mambo mawili matatu ambayo unapitia katika swala zima la uongozi, maana kuongoza sehemu kama hii ambayo chini kuna watu wanakutegemea si jambo rahisi. Je, kuna changamoto ambazo unakutana nazo?
Kweli mimi ni kijana. Kwanza ukiangalia kwa upande wa maisha, kila mmoja anasema maisha magumu, na hakuna hata kijana mmoja ambaye asotaka na yeye awe na maisha mazuri. Hakuna kijana huyu. Sasa changamoto tunazozipitia kwanza ni hii ya maisha. Ukiangalia vyuoni, hususan naona mimi labda kwa Zanzibar kidogo vyuo ni kama vile vimewekwa nyuma kwa kimaendeleo. Kwa hiyo changamoto hii ya maisha hii, na mimi ni kijana, mara nyingi huwa inanitokezea wakati nipo chuoni. Mfano labda nikaja chuoni hapa, shimia huna mfukoni, senti nyekundu, unawaza nikamkope nani, nikamkabe nani. Kukaba maana sio kumkaba kidhahiri, yani nani nikamkope nikamshikilie anipe fedha ya kupata angalau mahitaji ya mchana. Kwa hiyo ikikutokezea hali kama ile pale, basi nakaa nafikiria, sijui madrasa niache nikimbie, huwa inatokezea. Lakini sasa kwa kuwa ni kijana ambaye nimelishwa dini iliyokuwa bora ndani ya moyo wangu, naelewa kwamba kumbe ndani ya dini tumeelezwa kuna mitihani duniani itakukuta kimaisha, ndio hii tunaipata. Kwa hiyo kwa kuwa maisha ni moja katika changamoto zetu sisi wanadamu, kwa hiyo haziwezi kunirudisha nyuma mimi nikaacha kuwasomesha watoto hata kama mimi ni kijana. Labda nitoe mfano mdogo, huko nyuma alipita vijana wengi waliishi maisha magumu. Labda mfano Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anasema, yeye mwenyewe anasema alitoka asubuhi saa 1 hadi 12 ya jioni kutafuta riziki ya kula yeye na wake zake. Anafika jioni, Mtume anarudi na tende mbovu, ndo anakula yeye na wake zake, tena moja. Lakini jambo lile la maisha magumu Mtume halikumfanya yeye aache kuwasomesha watu, aache kutangaza dini. Ndo alikaza buti na alifunga winda. Kuna mimi namfuata huyu Mtume kwa sababu katuongoza vizuri katika hali ya maisha aliyokuwa nayo yeye na sisi tuko kwa nayo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Lady Faiza, binafsi yangu sitoweza kuchoka na hili jambo. Changamoto za maisha nazipata na nitaendelea nalo kwa sababu mimi si wa kwanza kupata mtihani wa maisha, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ipo siku nitatoboa maisha, kwa sababu nipo chuoni, lakini pia nimejiwekeza na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo nawashauri hata walimu wenzangu vile vile, tupo chuoni tunasomesha, lakini na wao vile vile wajiwekeze na sehemu nyinginezo.
Kuna changamoto yoyote ambayo unakumbana nayo ukiachilia hizi za mwanzo? Je, kuna nyingine ambazo kidogo unakumbana nazo na unawaasa wazazi mshirikiano kuzitatua?
Changamoto ambayo naiona sasa hivi nzito sana inakuja ni hii changamoto ya mzazi kutokukuamini mwalimu. Sikudanganyi, wazazi wengi wa walimu sasa hivi hawaamini. Hawaamini kwa sababu ya haya matukio ambayo yanatokea kwa sisi walimu, ya walimu kudhalilisha watoto wadogo, kudhalilisha baadhi ya wanawake ambao ni wakubwa wakubwa. Hii imepelekea walimu wengi wasiaminike. Unakuta mwalimu mtoto mwari mfano chuoni, ukimpiga bakora ukamshika labda mfano shungi, ingia sasa kitufanya hivyo, basi mtoto akienda kwao akilia, mwalimu alimkamata shungi, tayari mzazi anaitafsiri ile kukamata shungi anavyojua yeye mwenyewe. Anakuja hapa na kuwa mkali, itabidi hapo mwanangu mimi nimtoe, walimu mna tabia mbaya, hamfai. Ingawa si vizuri kwa mwari kumshika shungi kumpiga, ili jambo si zuri, kwa sababu ndio kashakuwa mtu mzima yule. Na alafu kwa nini umpige mtu mzima?
Lakini nimetoa mfano tu, kuna baadhi ya walimu huwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo mzazi anakuja jua na maana mwalimu mkorofi kweli kweli, hana adabu mwalimu. Mwisho wa siku kesi inakuwa kubwa. Hii kutokuaminika kwa walimu hii ndio changamoto ambayo nimeona kubwa na inazaa mambo mengi sana, tena mengi kweli kweli. Walimu wengi wanasingiziwa wamebaka kwa sababu ya kutokuaminiwa na wazazi. Ingekuwa mzazi anamwamini mwalimu inavyotakiwa, haki ya kumwamini kwake, basi nadhani haya masuala ya kuwasingizia baadhi ya walimu ambao labda hakufanya yasingetokezea. Wako baadhi ya walimu wanafanya kweli matukio hayo, na ndio maana walimu hawa wamewajengea wazazi walimu wasiwaamini takriban wote. Kwa changamoto kubwa tunaipata, mimi naiona hii mbaya sana, ni walimu kutokuaminika. Nafika pahala hadi mwalimu una hiari bora chuo mimi nikiache kwa sababu ya kukosa ule uaminifu. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika kutengeneza uaminifu, na ndio maana kiongozi wangu mmoja katika wale wahoji wa kiume yule anaitwa Ustadh Shuaibu alisema kuhusu udhalilishaji kwamba kuna baadhi ya mbinu tumeziandaa hapa chuoni ambazo hizo mbinu hizo hatutaki masahara hata kidogo. Tukiona element alama ndogo tu kwamba kwa alama hii inaweza kufika hapa, huyo mwalimu sisi tunamtimua chuoni moja kwa moja, kwa sababu ishakuwa hatuna mwalimu, tuna mtu mbaya tunamfuga hapa madrasa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo sisi tunapitia kwa upande wa walimu.
Kwa ujumla, wito gani juu ya swala zima la Ramadhani? Kama tunavyojua Ramadhani, baadhi yetu tumekuwa tunasingizia labda vidonda vya tumbo, tumesingizia tunaenda daa kutafuta mzigo mwezi mzima. Kwa hiyo labda una wito gani kwa Waislamu juu wa mwezi mzima, mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Wito wangu mimi kwa jamii nzima kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, nawaambia hivi: kufunga Ramadhani kwa jamii nzima sio kuacha kula na kunywa tu, hapana, bali kufunga Ramadhani inatakiwa ufunge viungo vyote saba. Na ninaposema macho, michezo mingi sasa hivi ukiangalia kwenye TV inaaktiwa, wako nywele wazi wanawake wengi, wanaume wako tumbo wazi, wanawake wengine nguo wanavaa hadi kwenye mapaja, na wewe umefunga. Sasa ukiangalia, maanake ni kwamba macho hujayafunga. Funga vipi? Huna. Na hivyo mikono, ukicheza makera mgololi hizo, itakuwa mikono hujaifunga. Maanake nini? Hujafunga Ramadhani. Hivyo hivyo masikio, kusikiza miziki imekuwa sasa hivi ndio fashion. Ikiingia Ramadhani, kasida za Ramadhani zile Ramadhani zinaimbwa kasida, zina mnanda ndani yake. Sasa ule mnanda ule umekatazwa katika dini. Ikiwa utausikiliza ule mnanda, basi ni kwamba tayari masikio hujafunga. Hivyo hivyo miguu, usiende sehemu ambazo za kuchonganisha watu, au na kwenda mie klabu Ramadhani yote hii, na kwenda kutafuta mtu nikafanya naye machafu Ramadhani yote hii, itakuwa hujafunga. Hivyo hivyo sehemu zote za siri nazo unatakiwa uzifunge, asitoe mtu manii kwa mkono, asije akafanya mtu dhalilishaji kwa Ramadhani hii, itakuwa huyu hajafunga Ramadhani. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba Ramadhani sio kuacha kula na kunywa, bali Ramadhani ni kufunga viungo vyote saba vya mwili wa binadamu. Huo ndio wito wangu kwa jamii kuhusu Ramadhani.
Ndugu mtazamaji wa VOP TV, kama nilivyokujuza hapo awali, leo tuko hapa katika mitaa ya Mbweni katika Madrasa Nasriyatul Islamia. Kama walivyosema walimu na maukti ambao wanashughulikia swala zima la kutoaji wa elimu katika chuo hichi, wazee tujitahidi kutoa mashirikiano na walimu, kwani bila ya walimu na wazee kuwa na mashirikiano basi elimu haitapatikana. Vile vile wazee ama walezi tuweke imani na walimu wetu, kwani vitendo vya udhalilishaji sio walimu wa chuoni wote wanaofanya, hata watu wengine katika jamii. Hivyo basi tuwaamini walimu, tushirikiane nao ili kuepusha udhalilishaji, pia tusaidie katika utoaji mzima wa elimu. Pia katika vijana, swala zima la vijana, kama tunavyojua mwezi mtukufu huu, kama alivyosema Sheikh wetu hapa, tufunge kwa kufata masharti ya saum. Tufunge mikono yetu, sehemu zetu za siri, midomo, masikio na sehemu mbalimbali ambapo unajua ama matendo mbalimbali unajua ambayo haya yanafunguza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulikuwa nami mtangazaji wako Faiza Ali katika mwanzo wa kipindi hichi.
Kameraman wangu Nasser Mohamed, nikutakie maandalizi mema ya Ramadhan na futari. Mwanzo wa kipindi hichi ni mwisho wa kipindi hichi. Nikutakie Ramadhan Karim na siku njema.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.